Tunaweza tukalitumia. Na sisi tuna miti pori mingi, tuna shamba nyingi, tuna dawa nyingi za asili ambazo zinaweza zikatusaidia, zikatufanya tukawa imara zaidi, tukaondoa changamoto ya maradhi iliyotukabili katika taifa moja mbalimbali na mambo mengine yakaendelea. Naam.
Kwenye wewe uvumbuzi wako nini kwa mfano uvumbuzi wa hii 4A9 hadi kufikia hatua ya kutambulika na wizara kwa ujumla, ulipitia hatua zipi? Labda niseme na changamoto zipi?
Kiufupi, kabla kulikuwa hakuna sheria husika ya kuzitambua, lakini bahati nzuri ikaja sheria husika, kwa hiyo tukachukua taratibu ya kuzisajili dawa, baadaye iliposajiliwa tukaenda, lakini kuna mipaka ya mitazamo ya kifikra. Mtu anasema bwana, kwa mfano HIV ni vigumu kutangaza au kulizungumza swala la namna hiyo. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika swala la tafiti, unamwacha aendelee kuwa mpana zaidi na awe huru zaidi, ili aendelee kutafuta zaidi ya kile alichokuwa nacho kwa faida ya nchi husika. Ndio maana nikaona hili ni lazima tumweleze mkuu wa nchi ili aweze kulitizama kwa upana zaidi, ili watu waweze kutangaza dawa zao, waweze kuzizungumzia dawa zao kwa faida ya nchi na kwa faida yao wenyewe binafsi. Hii ndio jambo bora ambalo naona kwangu mimi ni bora zaidi. Tafiti yangu ukianza kuelezea ni pana sana, lakini najivunia sehemu mbili muhimu. Sehemu ya kwanza, kuwaondolea watu vipingamizi katika safari ya maisha yao. Unajua, ukigundulika wewe una mistari miwili unaweza ukakosa kazi au ukarudi nyumbani. Lakini vile vile uhusiano wa maisha kati ya mume na mke yanaweza yakawa sio rafiki. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna kuondoa gharama. Lakini la tatu, haiwezekani taifa liwe miaka 40 halijaweza kuondoa changamoto inayowakabili raia wake husika. Sawa, ni lazima tufikie sehemu tuoneshe asili yetu inavyoweza kuondoa changamoto yetu katika safari yetu ya maisha. Lakini si changamoto tu, lakini kuimarisha uchumi wetu kwa niaba ya kuzalisha dawa kwa wingi na kuziuza kwa wingi ndani na nje ya nchi ya Afrika. Hili ni jambo zuri. Leo barua hii imenifanya na nchi zaidi ya 20 ambao wanafuatilia na kujaribu kuniuliza kwa kina, kwa nini tusiende kwao, kwa nini tusifanye nao kazi. Sasa yote ni fursa ambayo ipo. Unapoziwia au sera itakapoziwia, maana yake unaziwia wewe mwenyewe uchumi wako kupanuka zaidi kwa sababu ya kitu tu ambacho hakina faida sana kwa watu wengine.
Kwa hiyo wewe unaona sasa unataka kumchia, na maana unataka kwenda kwenye kituo cha Gujarat India. Maana hii ni fursa pia wametoa duniani kwenda kwenye kufanya utafiti na nini kwenye kituo ambacho kiko chini ya WHO.
Hii ni zaidi, kwanza hii ni zaidi ya India tu, ni zaidi ya India tu, kwa sababu haiwezekani tusubiri mtu mwingine ndo aje atatue tatizo tulokuwa nalo sisi. Lakini leo India inaingiza pesa nyingi sana pesa za kigeni nyingi, na watu wengi wanakwenda India, wanakwenda kutafuta suluhisho ya changamoto ya matatizo yao. Kwa nini wasije Tanzania? Kwa nini Tanzania isiuzi dawa nje? Sasa unapomuonesha mkuu wa nchi, unamuonesha kuwa kuna uwezekano tukaweza kupiga hatua zaidi, kuna uwezekano wa kupanua zaidi. Wakati mimi nakusanya maoni katika bonde la Ifakara, tulikutana na watu ambao wana tatizo la moyo, tulikutana na watu wenye tatizo la kansa, tulikutana na watu wenye tatizo la VVU, tulikutana na watu wenye matatizo mbalimbali. Lakini kilichowafanya waimarike afya zao ni kutokana na dawa ambazo ni za miti, sio dawa za kisayansi. Kwa maana hiyo unapata sura pana zaidi kuwa inawezekana upande wa pili kukawa kuna suluhisho zuri na changamoto na nchi ikanufaika. Kwa nini isiwe wazi, sera zisitizamwe upya na watu wakaweza kuzungumzia kile walichonacho kwa faida yao na kwa faida ya nchi husika?
Kwa sababu hata moja andiko la WHO inasema dawa ya jadi pia inazidi kuwa maarufu katika ulimwengu huu wa sayansi ya kisasa.
Yeah.
Yaani wanarudi huku sasa.
Ya historia ndio inavyorudi. Ukitizama walitoka huku wakaja huku, lakini sasa mafanikio yale yanayotokana na huku inalazimika sasa watu wajaribu kutizama kwa jicho pana huku walipotoka, ili namna gani kuziboresha, namna gani kuweza kuzifanyia kazi na watu kuzitumia na maisha mengine yakaendelea.
Wanarudi kwenye Na ni kuendelee tu, wanasema kwa taarifa iliyotolewa Uswizi, Geneva, inasema karibu 80% ya watu duniani wanatumia dawa za jadi duniani.
Duniani wanatumia. Yeah.
Kwa hiyo imebakia 20 tu.
Kila kitu kiwe sawa. Yeah.
Yaani 80 kati ya 100, 80 wanatumia dawa za jadi.
Wanatumia.
Kwa hiyo maana yake ni kutengeneza mifumo Namna ya imara ili
Imara na rafiki, ili dawa iweze kutumika sehemu yote, kwa sababu mgonjwa anachotaka ni taafifu ya afya yake, hatafuti kingine chochote.
na kuwa
Mgonjwa anataka kuondokana na changamoto ya maradhi aliyokuwa nayo, ndio anachotafuta mgonjwa, hatafuti zaidi ya hicho. Kwa hiyo ukiweka sheria ngumu, ukiweka mikakati migumu au sera ngumu, unajiumiza mwenyewe tu, kwa sababu raia wako au ndugu zako ndio wanaendelea kuteseka na changamoto hizo. Leo ukitembelea YouTube yangu ukiangalia, ni 90% wanaokuja pale wanapata mafanikio, lakini ukitizama historia yao wamechoka kutumia dawa za mfumo wa kisayansi. Kwa hiyo wananitafuta kwa niaba ya kutafuta taafifu ya afya yao katika njia nyingine. Sasa wanarudi huku baada ya huku kuwa mafanikio hayapo. Kwa hiyo ni lazima sera itizame upya, watu watangaze walichonacho, wakizungumze walichonacho na waendelee kufanya tafiti ili mambo yaweze kwenda, na kusiwe na ubabaishaji wa kusema fulani ndio mtaalamu.
wakusanye kwa watu, walete utaalamu wao.
Hapana, yule mwenye dawa yake aendelezwe yule, ili aone tija na aweze kuipenda kazi yake na afanye kazi yake kwa ufanisi, yeye anufaike na wengine wanufaike. Asiwe mtu mmoja kakaa tu ofisini anakuambia mimi ndo mtaalamu, niletee mimi nifanye tafiti ya kisayansi. Hatuhitaji tafiti ya kisayansi kwa mtazamo A, lakini kwa mtazamo B inawezekana asili ikatoa majibu sahihi katika mkono au njia ya kisayansi.
Yaani tutumie njia hizi za kisasa kuleta tija kwenye
Kwa mfano mimi nimemuonesha Mheshimiwa Rais kwa vipimo vile ambavyo ni vya kisayansi, si ndio? Wenyewe walivyotengeneza vipimo, mtu akiwa positive hawezi kuwa negative, lakini dawa ya asili imeonyesha namna gani mtu anaweza akawa negative. Kwa maana hiyo asili inaweza ikaleta jawabu kwenye mfumo wa kisayansi au kwenye chumba cha kisayansi, ikapanua wigo mpana wa kifikra, ili kumbe hili linawezekana. Katika utaratibu huu haiwezekani, kumbe kuna utaratibu huu inawezekana. Kwa hiyo unapofungua milango unaweza ukajifunza na ukaondokana na uzito wa fikra, ukaweza kujua kumbe ili kumbe linawezekana,
na ukarahisisha labda mifumo ikawa rafiki, kikawa rafiki.
na kila kitu kikaenda vizuri, kikawa rafiki.
Ina maana kwa sababu pia nashtuka hapa naona 40% ya dawa zilizoidhinishwa na WHO, Shirika la Afya Duniani, 40% zinazotumika leo hii na mpaka sasa zinatokana na vitu vya asilia.
Yeah. Na ndo ukweli ulio wazi kabisa. Asilimia kubwa wanaokwenda kutafuta suluhisho ni kwenye miti na kwenye dawa za asili, ndio watu wanakwenda kutafuta, kwa sababu hazina madhara katika mwili wa mwanadamu. Ni propaganda kusema itaharibu swini, itaharibu figo, lakini wazee wetu wamezitumia hadi miaka 100, miaka 90 na bado maisha yanaendelea na hakuna changamoto yoyote inayoendelea. Leo ukitizama, mimi napenda kujitolea mfano mimi kwa sababu huwa nakusanya historia ya mgonjwa, namna gani amepita, ametumia dawa gani, lakini ukimtazama unamuona kabisa amechoka na ana maradhi mengi baada ya kutumia dawa fulani. Mtu anaweza akatumia dawa ndani ya miaka 10 lakini haijaongezeka kilo hata moja. Hiyo dawa anayotumia tunaambiwa ni dawa ya kisayansi. Anapotumia dawa ambayo sio ya kisayansi, ndani ya miezi miwili kilo zinaongezeka 40, uso unasafika, kila kitu kinakuwa kizuri. Kwa hiyo tukitizama kwa jicho pana, tukaacha wivu, tukaacha choyo, tuna kila sababu ya kuimarisha uchumi wetu kupitia mali asili yetu na hasa miti yetu iliyokuwa ndani ya taifa letu.
Miti ambayo inaota tu porini huko, watu hata tuijui, nyie mnaokuwa mna maarifa hayo mnaijua. Lakini tusaidie kitu.
Yeah.
Kunaonekana kabisa kuna watu ambao wameaminiwa labda kwenye sekta hiyo bado wana ule maka, kuna kitu ambacho hutaki kubadilika, eh? Kwamba sasa kutokana na watu wenyewe, jamii ya watu hawa, labda tuende nao hivi ili kuwa nao pamoja. Kwa sababu gani? Nimegundua pamoja na wewe kuwa mvumbuzi wa 4A9, lakini hapo ulipo wewe ukituambia hii 4A9 ina nini, huwezi ukatuambia.
Yeah. Kwa nini nikwambie?
Sasa ndio hicho sasa. Maanake inawezekana haupo wewe unahofia kutoa ujuzi wako kwa sababu bado hujaona kuna misingi ya kufanyaje, labda kufaidika nayo na kulindwa, labda tuchukulie kitu kama hivi, kwa sababu kuna utaratibu pale kama Muhimbili na NIMR wanafanya hizi tafiti kupitia serikali na watu walipanika wanapeleka dawa zao zinafanyiwa utafiti hivyo, lakini
Unajua Tafiti hasa mtu anaposema tafiti huwa anakusudia nini au analenga nini?
Tafiti ni kutafuta. Umeshatafuta, umepata, kwa nini umpelekee mtu mwingine na kitu kimeshapatikana? Ingekuwa bora kujua kile kitu kina madhara katika mwili wa mwanadamu au hakina madhara katika mwili wa mwanadamu.
Okay, sawa sawa, eh.
Kwa nini usimuelimishe mwenye kitu chake akanufaika yeye? Kwa nini ukichukue wewe? Hili ni swali la kwanza ambalo mtu anatakiwa kujiuliza. Na asilimia